Mheshimiwa, kwa kipekee nikushukuru wewe binafsi na nikupe pole. Najua miaka 60 hii ni aina yake. Kwa hiyo tukupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya kuratibu vyema miaka 60 ya mapinduzi yetu matukufu, lakini tukupe hongera kwa kazi nzuri ambayo umekuwa ukifanya serikali wako ya awamu ya 8 katika kuleta maendeleo, lakini kubwa zaidi kutekeleza maono ya mapinduzi ya Zanzibar. Wewe ni jemedari namba 8 katika serikali ya mapinduzi. Tunakupa saluti Mheshimiwa Rais, unaupiga mwingi na ni mwana mapinduzi wa kweli kweli. Mheshimiwa Rais, walionitangulia wameshaongea takriban yote ambayo nilitaka kuyaongea. Kubwa nitatoa shukurani na pongezi. Kwanza Mheshimiwa, ukiona vyaelea vimeundwa, tunasimama mara zote kukusifia Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa. Lakini mama yetu nataka nitamke hadharani kumpongeza Mama Mariam Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kutusaidia wewe kwenye majukumu yako, lakini pia kutusema vyema wanawake. Mheshimiwa, umekuwa mara nyingi kusema wanawake wamenisaidia. Ukisema hivyo unasema Mama Mariam Mwinyi oye! Asante sana mama, tunakushukuru. Lakini baada ya shukrani hizo Mheshimiwa, nataka nichukue fursa hii. Tuko eneo la Micheweni leo, ujenzi huu ni wa ghorofa. Walionitangulia wameshasema kutoa shukurani mbalimbali kwa watendaji mbalimbali, lakini na mimi nataka niungane nao. Siku zote tunaambiwa asiyemshukuru binadamu mwenziwe hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa, inapotajwa Wizara ya Elimu kama inafanya vizuri, haya yote ni maagizo yako, ni maono yako na misimamo yako. Sisi tunatekeleza tu. Na Mheshimiwa, nataka nikuahidi tutaendelea kuyasimamia na kuyatekeleza ili ile dhamira yako ya kufanya mageuzi makubwa katika sekta ya elimu yaendelee kuwepo. Katika mradi huu Mheshimiwa, nataka nichukue fursa hii kabisa kumshukuru sana naibu waziri wangu Mheshimiwa Ali Abdul Gulam. Tumekuwa tukifanya kazi teamwork, tunagawana majukumu, kila mmoja na zoni yake hapa Mheshimiwa, unavyotuona usiku mchana hatulali. Lakini pia katibu mkuu na naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu na kurugenzi zangu zote pamoja na waratibu wangu wote, afisa mdhamini Wizara ya Elimu Pemba, asanteni sana kwa mashirikiano makubwa ambayo mmekuwa mkinipa kwenye sekta. Mheshimiwa, nina timu nzuri Wizara ya Elimu ambao wanafanya kazi na ndio maana mambo yanaonekana. Lakini nje ya wizara Mheshimiwa, nataka niseme nimshukuru kwa dhati kabisa Waziri wa Fedha, naibu waziri, katibu na naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na vitengo vyao, hasa idara ya mipango chini ya Dr. Rahma na Dr. Saidi mhasibu mkuu. Wamekuwa tunapopeleka maombi yetu ya ujenzi hii ya miradi hii, ni watu ambao ni rahisi kutekeleza, na wanasema swali la elimu tunajua ni kipaumbele cha Dr. Mwinyi, na sisi tutahakikisha tuna fast track malipo kwa wakandarasi. Lakini pia ofisi ya mwanasheria mkuu wamekuwa pia wakitupa mashirikiano makubwa katika kuhakikisha tunafanya kazi hii kwa mafanikio. Mheshimiwa, mbali na watendaji hao, lakini nataka niseme kuna watendaji muhimu huwa tunawashukuru, tunawasahau mpaka kufika kwako hapa ofisi yako Mheshimiwa, wasaidizi wa ofisi yako wewe kama Mheshimiwa Rais wanatupa mashirikiano makubwa sana. Sasa hivi na wao wameshakuwa wadau wa elimu. Mpaka leo unafika hapa karibu mwezi tuko nao, wanatushauri, wanatupa maagizo, tunapanga, tunaratibu mpaka unafika hapa hali ukiona iko shwari. Niwashukuru sana, na sasa hivi nyimbo zote za elimu wanazijua. Ukisimama tu wanakuambia Mheshimiwa Waziri, nyimbo yetu ya asante sana usisahau. Ni kwa sababu muda wote tuko nao madarasani, tuko nao maeneo ya shule, wamesha kuwa waimbaji wazuri wa nyimbo hizi. Niwashukuru sana sana sana. Mheshimiwa, hao niliowataja wote ni sisi serikali, lakini yote hayo tungaliyafanya na fedha zingalikuwepo, lakini mkandarasi angalikuwa hakufanya kazi yake, ingalikuwa ni shughuli nyingine. Nichukue fursa hii na mimi kama mnufaika wa mradi huu kuipongeza kampuni ya Seni chini ya engineer Superwoman Hawa Natete. Hongera sana dadangu, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameshaelezea mazingira hayo, lakini pia niwashukuru ZBA, washauri elekezi wetu, wamekuwa wakitushauri vyema katika kusimamia jukumu hili.
Na kila ambapo wanaona pana changamoto wanakuja kwa pamoja kutusaidia. Mheshimiwa, mbali na watendaji hao wa moja kwa moja kwenye mradi huu, lakini afisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wamekuwa ni wasaidizi na washirika wakubwa kwenye mradi huu. Tunawashukuru sana Mheshimiwa Salama na timu yako, na Mheshimiwa Mgeni na timu yako, tunawashukuru sana. Lakini kubwa zaidi, waheshimiwa masheha. Mheshimiwa Sheha wa shehia hii amekuwa ni sehemu ya ujenzi, naye muda wote yupo site. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Sheha. Uko wapi Mheshimiwa Sheha? Okay, najua yuko kwenye kuweka mipango sawa, lakini pia wapo wazee wetu wa Micheweni ambao tulikuwa tunakuja muda mwingi, baadhi ya wakati usiku hapa tunakuwa pamoja. Waheshimiwa wazee wetu wa Micheweni mko wapi? Mnyanyueni mikono Mheshimiwa Rais awaone. Wazee wetu wa Micheweni, hongereni sana kwa kazi nzuri sana na kwa mashirikiano makubwa sana ambayo mmetupa. Lakini mheshimiwa, baada ya ofisi hizo tuwashukuru wasaidizi wako wawili wa juu. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais amekuwa kiongozi ambaye siku zote anatusimamia na kufuatilia juu ya utekelezaji wetu huu wa majukumu na kuona kuwa yale maagizo ambayo umekuwa umeyatoa tunasimamia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Mheshimiwa Hemed Abdallah Suleiman kwa maagizo yake na usimamizi mzuri ambao tumekuwa tukifanya kwa pamoja, lakini na mashirikiano makubwa ambayo amekuwa akitupa. Mheshimiwa, tuko Micheweni, Mheshimiwa Mwakilishi. Maana yake kwa nafasi yake tunapokuwa kwenye baraza la wawakilishi anakuwa hawezi kusema baadhi ya wakati, lakini nataka niwaambie waheshimiwa, niwaambie wananchi wa Micheweni, kwa vile ni waziri anakuwa tayari uko kwenye maamuzi, lakini anawatetea sana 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 wananchi wa Micheweni. Hilo nataka nikwambieni, msifanye kosa. Mheshimiwa Shamata anatosha na anakuteteeni kuona kuwa kila kinachofanywa, kila neema ambayo iko katika serikali ya awamu ya 8 na Micheweni inafika, na ndio maana tunaona haya ambayo yapo leo. Mheshimiwa, tulosimama hapa wote ni wasaidizi wako. Yaani nina hamu niwasikie wananchi wa Micheweni furaha zao. Naomba.